Lakini sasa moja ya kitu ambacho kipo, unakuta kijana akishafanikiwa, kama akishapata kazi nzuri, ameajiriwa, yuko serikalini au sehemu yoyote, lakini kipato nacho kikubwa zaidi, anamwacha yule mwanamke, anakuwa na mwanamke mwingine pengine ambaye anadhani kwamba anaendana naye kwa kipindi hicho kutokana na kipato chake ambacho yuko nacho. Swali langu ni kwamba kuna mafanikio gani ambayo mtu anaweza akayapata kama ataendelea kudumu na mwanamke au yule mtu ambaye alikuwa naye hata kipindi hajajipata mpaka kipindi ambacho amejipata tayari kashafanikiwa kwenye maisha?
Unajua hii watu wanakosea sana. Mtu aliyetoka naye chini kakuvumilia mpaka juu, unapaswa kuwaswa naye mpaka mbele. Maana wewe unaweza kuanza maisha na mwingine alafu kendo kafeli mbeleni. Labda uachane na mtu kama amezidi, kwa sababu wanawake au wanaume huwa ndoa zina siri nyingi sana. Kuna watu wanatamani ndoa na kuna watu ambao ndoa hawaitamani, na kuna watu ambao wako kwenye ndoa lakini wanajiuliza ni kwa nini waliingia kwenye ndoa, kwa sababu ndoa ina mambo mengi. Na si jana tu ndo nimetoka kufundisha swala la ndoa kwamba kuna wanawake wengine inaweza ikakulazimu wewe kufanya vile kutokana na maneno yake, na kuna mtu anafanya kwa sababu ya tamaa zake, umeelewa? Lakini kuna wanawake wengine wanaweza kasababisha, kwa sababu wanawake wengine wakishaingia kwenye ndoa wao wanajua wamemaliza maisha, yaani wao wanajua wamemaliza kila kitu. Kwa hiyo hata umetoka kwenye kazi kiasi gani umechoka, unapaswa upate faraja kwa mkeo, maneno yanaanza. Kwa sababu mwanamke ndo mtu pekee ambaye unaweza ukamwomba msamaha swala hili, mkaliongelea asubuhi na likaisha na mkamsameana. Ikifika usiku ile swala linaanza moja. Mnaanza moja, yani kama vile hamjawahi kuiliongelea, na tena kama mkali zaidi. Kwa kuna wanawake wengine ambao unajua Biblia inatuambia kwamba mwanamke mjinga huvunja ndoa yake kwa mikono yake, na mwanamke mwenye hekima ndio hujenga ndoa yake kwa mikono yake. Kwa wanawake wengi akishaingia kwenye ndoa anajua yeye ndoa ndio yeye. Mtu unauliza imefika hata muda wa kuoga, yaani unajiongeza hadi wewe unajiuliza, ah bana nahitaji kuoga. Kwa hivyo unajua unapooga. Lakini kuna mwanamke unaweza kumpata kwenye mafanikio yako, labda anakukea, anajali muda wako, anajua utakula nini, anajua wajibu wake. Lakini wanawake wengine wako ndani ya ndoa, ajui wajibu wa mwanaume, ajui mwanaume anapaswa kula nini, ajui mwanaume anapaswa kuvaa nini. Yaani mwanaume unaamka asubuhi unajiandalia we nguo, unaamka asubuhi wewe ndio unajipasia nguo. Kwa sababu gani? Unakuta mwanamke yeye ashajua kwamba niko ndani ya ndoa, tulianza maisha, tumepata maisha, kwa sasa hivi ni muda wa kula maisha. Na wanawake wengine muda huo ndo anaanza kutembea na wanaume ambao wewe unawazidi hadhi na thamani. Asa unakuta wengine mwanamke, kwa sababu mwanamke ni mtu wa ajabu sana. Unamfungulia duka afu anaolewa na mteja. Kwa hajui thamani yako wewe. Una kijana wa kazi anaosha gari ndiye anayetembea naye. Kwa kuna mtu anaweza kafanya vile, kuna si wote wanafanya vile kwa sababu wanapenda au wanatamaa na wanawake wengine, ila tabia ya wanawake, unaweza kumvumilia mwanamke sana. Kuna watu wanavumilia ndoa sana, na kuna watu wana mengi sana ndani ya ndoa yao. Yaani kuna watu, unajua kuna watu wanaweza kuvumilia ndoa kwa kitu anachokipata. Kwa sababu unaweza kuangalia huyu mwanamke nyota yake imenisababisha nimefika hapa. Kwa unaweza kuvumilia mpaka ukaona sasa imetosha. Kwa imetosha ukaanzisha mahusiano mengine, Mungu akakubariki tu na ukazidi kuwa zaidi. Kwa sababu wanawake wengine ni chachu ya sisi wanaume kuingia katika ndoa nyingine kwa sababu ya maneno na kutokujali mwanaume. Unakuta mwanamke yani yeye umeshafika, yeye ndo muda wake wa simu. Yani unaweza ukashangaa akaanza kukusimulia mambo ya TikTok. Kwa unakuja kujiuliza nimeoa ama nini kinachoendelea? Unakuta mwanamke, lakini unajiuliza swali, una mwanamke nje, unafika tunafungua tu mlango. Cha kwanza pole, unaendeleaje? Unaona mbona una kama kajoto fulani. Wewe unahisi baridi, lakini mbona kajoto? Anajua unaogaje, ukishamaliza vipi maji ya moto kidogo ni keke. Yaani unatoka kuoga, chakula kishaandaliwa, yuko karibu yako, anaangalia ni jinsi gani unavyokula. Ukiwa mvivu wa chakula anakuambia jitahidi ule, unafanya kazi ngumu, umeelewa? Lakini mwanamke Ule usile, yeye it is okay. Na muda mwingine asijue umekula. Yaani unaweza kafika yeye yuko tu na simu. Sasa wanawake wengine ulitengeneza chachu ya ndoa kuharibika kwa sababu ya tabia zao. Mwanamke huko katika ndoa umeaswa na mmeo, ndio muda wako sasa kuanza kuchati na wanawake wengine, wanaume wengine. Umependeza kwa sababu umetoka kwenye umaskini, sasa uko katika mafanikio, umeanza kupendeza. Unaanza kusahau kwamba anayekupendezesha ni huyu yule naye. Anaanza kupendeza kwa anaanza kujali wa nje. Mwanamke yuko kwenye ndoa, ajali muda wa mume wake. Kwa mwanamume akipata nje anaamua kuoa. Kwa kuna wengine wanafanya hivyo kwa magumu wanayopitia ndani ya ndoa zao. Sababu unakuta mwanamke anaweza, yani hiyo ndio wimbo wa taifa. Mimi nilianza na yeye tukiwa tunalala chini, sasa hivi unanidharau. Yaani umefika tu. Labda umemwambia kitu au amekuambia bana naomba pesa fulani, ukachelewa kuitoa kwa wakati kutokana na mipangilio yako ya ratiba ya kipato. Anaanza, mimi tumeanza, ukumbuke kipindi tunalala njaa, ukumbuke tunaishi, yani maneno 10 wewe una hata moja hujaweka. Sasa hata wewe ikifika hatua, ndio maana unakuta baba wengine wenye mafanikio watu wanakesha baa, unajiuliza huyu mzee si ana mji, lakini yuko baa mpaka saa 8. Sio kwamba anapenda, lakini mwanamke anaweza kumsababisha awe na kitu muda kutokupata muda. Unakuta mtu alikuwa hanywi pombe, anaingia kwenye pombe. Unakuta mtu alikuwa hafanyi mabaya kushiriki tendo na wanawake wengine, au haendi baa kuwa na wanawake. Mwanamke anasababisha, kwa sababu unakuta mwanamke kelele haziishi, au yeye anajali wanaume wa nje kuliko mwanamume wake. Zamani kipindi wanaasu, unaweza kukuta alikuwa anamkea mwanamume wake, anajua muda wake, anajua kuwa mume wangu anapaswa kupata tendo, anafanya hivi. Lakini kwa unakuta mtu anafika hatua anajisikia, anajisahau. Kwa kuacha mtu kuna sababu nyingi. Ndoa zina siri nyingi. Mfano mimi mtumishi, niko katika sekta tofauti. Mimi nimebase sana kwenye masuala ya mahusiano kuliko, na almost miaka 12 nafundisha mahusiano na nasuluhisha mahusiano. Nimesaidia ndoa nyingi sana. Mpaka hapa nilipo nimefaulu kutengeneza ndoa zaidi ya 10,000 ambazo nimetengeneza, na nimefaulu kusaidia ndoa nyingi. Kwa najua ndoa zikoje, najua ndoa zinaumizeje, najua mahusiano yanateseje, na najua yakoje, kwa sababu kama hapa penyewe na SMS 10,000, SMS 500 ndio SMS za matatizo, ninasumbuliwa na hichi, lakini SMS 10,000 na ni za mahusiano. Mfano.